A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye ndiye ambaye amejalia kwenu ardhi ni yenye kudhalilishwa. Kwa hivyo famshu fi manakibiha, nendeni katika pande zake, yani katika pande za ardhi. Wakulu birizqihi, na kuleni katika riziki zake. Wa ilaihi nushur, na ni kwake yeye kufufuliwa. Hii inaungana na ile aliposema wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio hii. Kwa hiyo katika jumla ndio hayo, wa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yeye ndiye ambaye amejalia kwenu nyinyi ardhi kuwa ni dhalili, maana sahlatan lilmashi fiha, ni sahal, ni nyepesi kwa kwenda katika hiyo ardhi, kiasi kwamba unatembea huzami. Ndio wepesi wenyewe, mtu hawezi kuzama, unatembea tu unavyotaka. Na kama alivyosema katika nyingine kwamba ardhi ilikuwa inataharaki, ikathibitishwa kwa majabali na ikajaliwa ni kwa udongo, udongo ambao unakanyaga wewe hungui udongo, kinyume cha ingelikuwa ni chuma. Ingelikuwa ni chuma, ingelikuwa haiwezekani kwa jua kama hili lililopo, ukikanyaga bila viatu huwezi kutembea. Lakini udongo ambao haushiki joto, haushiki jua, kama unashika ni sehemu tu, lakini unatembea bila wasiwasi wa aina yoyote, ndio sura yake. Kwani chuma hapa ilikuwa sio rahisi, maana chuma kikipata moto habari zake ni nzito sana, huwezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alifanya nyepesi kiasi ambacho kukiwa na jua wewe unatembea tu kiasi cha kuzoea mara moja. Kuna watu wanatembea hawana viatu kwenye jua, hakuna wasiwasi wowote. Ndio huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, yeye ndiye ambaye amejalia kwenu ardhi kuwa ni dhalili, ni nyepesi kwa kwenda, lilmashi fiha. Kwa hivyo famshu fi manakibiha, nendeni katika pande za ardhi mbalimbali, mwende huko, ni ruhusa, mwende huko mkaangalie, katafute riziki. Ndio wakulu riziki huko, mkale katika riziki zake. Nendeni katika pande zote za ardhi, ruhusa, mwende huko, mwende huko, katafute riziki ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa hayo yote, wa ilaihi nushur, ni kwake yeye kufanya nini? Kufufuliwa. Mtakufa alafu mtakuja kufufuliwa. Famshu fi manakibiha jawanibiha wa kulu birizqihi almakhluqi liajlikum, kuleni katika riziki zake, riziki iliyoumbwa kwa ajili yenu. Wa ilaihi nushur, Minal quburi, na ni kwake yeye kufufuliwa kutoka makaburini. Liljazai, kwa ajili ya malipo juu ya matendo yenu. Kule aliposema mwanzo wa Suratul Mulk, alisemaje? Liyabluwakum ayyukum, ndio hii wa ilaihi nushur, ni kwake kufufuliwa kwa sababu mtalipo. Yale yarudia kule kule mwanzo mlipokuwa. Walladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, au hivi mmeamini kusalimika, mmeamini yani kusalimika na kuizamisha kwa sababu yenu ardhi, yani kuwazamisheni nyinyi katika ardhi. Fa idha hiya tamur, mara hiyo ardhi inataharak, maana ina watingisha huku na huku, kunyanyuka, kutunda chini hivi namna hii. Mnaamini kufanya hivyo, mnaamini kusalimika. Aamintum bitahqiqi alhamzataini, ndio hiyo aamintum. Watasihili thania, kuisahilisha ya pili. Wa idkhali alifin bainaha wa baina al-ukhra, na kutia alifu kati ya hiyo nyingine na hiyo aya, kati ya hiyo na hii nyingine kusahilishwa, kutia alifu. Wa tarki, na kuacha hiyo tashili, hiyo idkhal. Alafu wa ibdaliha alifa, na kuibadilisha alifu. Kwa hiyo kuna namna ya viraa vitano hapa. Kama tahqiqi ni hii aa mintum, kuzihakikisha zote aa mintum, ndio bitahqiqi la hamzatain. Alafu wa tashili thania, na kuisahilisha ya pili aa mintum, aa mintum. Wa idkhali alifin bainaha wa baina al-ukhra, na kutia alifu kati ya ile hamza nyingine na kati ya hiyo nyingine ambayo inasahilishwa. Amintum, amintum, amintum. Watariki, na kuacha. Wa ibdalu alifa, na kuibadilisha nyingine alifu. Hivi mnaamini, mnamwamini yule aliye katika mbingu, an yakhsifa bikumul ardh, kuizamisha pamoja na nyinyi ardhi. Fa idha hiya tamur, mara ile ardhi inataharaki, inatingishika. Tataharaku bikum wa tartafiu fawqakum, yani haitulii na wapandisha na kuwarudisha chini, kuwapandisha na kuwarudisha chini, ndio namna hiyo, ndio inataharaki kwa sababu ni kwenu na inanyanyuka juu yenu. Mnaamini kuwa namna hiyo? Ama amintum, bali hivi mmeamini kusalimika, yani kumwamini yule ambaye man fi sama, kumwamini yule ambaye katika mbingu, an yursila alaikum hasiba, kupeleka juu yenu upepo wenye changarawe. Hasiba ni upepo wenye changarawe, yani mnaamini, mnamwamini yule ambaye ni kusalimika na yule ambaye Yuko katika mbingu. An yursila alaikum hasiba, kuupeleka juu yenu upepo wenye changarawe. Hasiba rihan tarmikum bil hasba, ni upepo wanaotupia changarawe, unawapiga kwa changarawe, ndio hasiba, ni upepo uliochanganyikana na changarawe. Kwa hiyo unawapiga tu upepo ule, mnaamini kwa huyo mnaweza kuwa salama. Maanake hapa ni usalama kwamba yeye hawezi kufanya chochote kwenu. Fasataalamuna kaifa nadhir, mtajua namna gani kukhofisha kwangu. Fasataalamuna inda muayanati aladhab, mtaona wakati wa kuiona adhabu. Kaifa nadhir, vipi kukhofisha kwangu. Nadhir manake indhari bil adhabu, vipi kukhofisha kwangu kwa adhabu. Ai annahu haqqun, mtajua kwamba kukhofisha kwangu kwa hiyo adhabu ni kweli kabisa. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hakika walikadhibisha wale ambao walikuwa kabla yao, minal umam, katika umma nyuma zilizopita walikadhibisha. Fakaifa kana nakir, vipi kulikuwa kukanya kwangu? Waangalie huko kwa hao waliopita. Hawa ni kuelezewa watu wa Maka, kama tulivyoambiwa sura hii imeshuka wapi? Maka. Kwa hiyo wanaambiwa Makuraishi, wanakumbushwa habari hizo. Walikadhibisha waliokuwa kabla yao huko katika nyuma zilizopita huko. Fakaifa kana nakir, vipi kulikuwa kukanya kwangu? Ai inkari alaihim bitakdhib, kwa sababu ya kule kukadhibisha, kuwakadhibisha mitume yao, inda ihlaki, wakati wa kuangamizwa kwao. Ai innahu haqqun, haika kukanya kwangu huko kulikuwa ni kweli kabisa wakati huo. Awalam yarau ila tayr fawqahum safatin wa yaqbidn, hivi hawaoni ndege waliokuwa juu yao katika anga, hali ya kuwa ni wenye kupanga swafu, hali ya kuwa ni wenye kukunjua mbawa zao, ndio swafatin, hali ya kuwa ni wenye kukunjua mbawa zao. Wayaqbidn, halafu na wanazikunja, wanakunjua halafu wanakunja, wanakunjua, hawaoni hao ndege. Awalam yarau ila tairi, hivi hawaoni hao ndege, fauqahum, waliokuwa juu yao katika anga, fil hawa safatin, hali ya kuwa wenye kukunjua mbawa zao, basitatin ajnihatahun, basitatin ajnihatahun, ni wenye kukunjua mbawa zao. Wayaqbidna ajnihatahun, na mara nyingine wanazikunja mbawa zao, wanakunjua, wakati mwingine wanazikunja. Baada albasti, huko kuzikunjua ni baada ya kule huko kuzikunja ni baada ya kule kuzikunjua. Aimana waqabidhatin safatin, halafu waqabidhatin, ilikuwa maana yake ni hayo. Hivyo hao ni ndege waliokuwa juu yao hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao na ni wenye kuzikunja pia. Ma yumsikuhun illa arrahman, hawazuii hao ndege, hakuna anayewazuia hao ndege ila Mwenyezi Mungu, yani kuwazuia na kuanguka. Wanakunjua mbawa alafu wanatembea tu hivi basi, wala hawaanguki. Wakati mwingine wanakunja, wanafanya hivyo, wanakwenda zao. Ma yumsikuhunna, hapana anayewazuia anil wuqu'i, na kuanguka, fi hali albasti, katika ile hali ya kuzikunjua zile mbawa, Walqabdhi, na kuzikunja, illa arrahman, ila Mwenyezi Mungu tu, biqudratihi, kwa uwezo wake. Wale ndege tunaowaona namna ile, si kwamba labda ni kwa uhadari wao, hapana, ni kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi au ni muoni, anakiona kila kitu. Almaana alam yastadillu bithubuti at-tayri fil hawa ala qudratina an naf'ala bihim ma taqaddama wa ghayrahu min al'adhab. Maana ni hayo kwamba hivi hawatafuti dalili, hawachukui dalili. Alam yastadillu, hawachukui dalili, bithubuti at-tayri, kwa kuthibiti ndege katika anga, fil hawa, biqudratina, kwa uwezo wetu. Hii wachukue dalili kwamba madhali ndege wameweza kuthibiti kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wetu. Kwa hiyo sisi tunaweza pia, maana ala qudratina an naf'ala bihim, kufanya kwa wao mataqaddama, yaliyotangulia, hayo ya kudidimizwa, kuzamishwa juu kwenye ardhi, alafu ikataharaki kwao, ikafanyaje namna hiyo, wakapelekewa pepo, wakapigwa, ukawapiga huku na huku. Tunaweza juu ya hayo, an naf'ala bihim, kufanya kwa wao mataqaddama, hayo yaliyotangulia kuelezwa huko, wa ghairahu, na sio kwa hayo, min al'adhab, katika adhabu mbalimbali. Wachukue dalili kwamba Mwenyezi Mungu akisema kwamba watu waamini mitume wafanye hivi, na wakipinga basi wanaweza wakaadhibiwa. Waangalie uwezo wa Mungu kutokana na ndege jinsi walivyokuwa wanatembea katika anga kwa kukunjua ndege mbawa zao na vile vile kuzikunja wakati mwingine. Si kwa uhodari wa wale ndege, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hilo litoshe kuwa ni dalili kwamba sisi twaweza kuwafanya vyovyote endapo hawakuamini. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani huyo ambaye yeye ni jeshi, ni askari kwenu, ni wasaidizi. Maana jundun, hawa ambaye atakuwa ni wasaidizi kwenu, jeshi ambalo linawasaidia ninyi. Amman hadha alladhi, au ni nani huyo ambaye, au ni nani hawa ambao hao, alladhi huwa jundun lakum, ambao hao ni wasaidizi wenu, ni jeshi lenu la kuwasaidia, ndio awan. Silatu alladhi yansurukum, atakayewanusuru na min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, min duni rahman, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Au mnalo jeshi nyinyi ambalo litawanusuru, ndio hii amman hadha alladhi, au ni nani hawa ambao khabaruhu alladhi huwa jundun lakum, ambao hao ni jeshi lenu, ni wasaidizi wenu, awanun lakum. Hiyo silatu alladhi, silatu alladhi ni ipi? Hiyo lakum, alladhi hiyo huwa jundun lakum, awanun lakum, ndio sila ya ile alladhi, kwa sababu hii alladhi ni ismu mausul ambao ni badali ya ile man. Amman hadha alladhi, hiyo alladhi badalun min hadha, amman hadha Sasa huwa jundun lakum, ambaye huyo ni wasaidizi wenu nyinyi. Silatul ladhi, malaika silatul ladhi
Naam.
au bado?
Huwa jundun lakum, lakini hii huwa jundun lakum.
Hiyo huwa jundun lakum ndio yote, ndio silatul ladhi, ndio sila ile alladhi. Atakaye wanusuru yansurukum, watakao wanusuru jeshi hilo. Atakaye wanusuru min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, min duni rahman, kinyume cha Mwenyezi Mungu, au ghairihi, yani asiyekuwa yeye. Mnaona ni nani atakaye wanusuru asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yarfau ankum adhabahu, atakayewaondoshea adhabu yake kama pindi anapotaka kuwaadhibu. Hivi mtakuwa na wasaidizi ambao nyinyi watakunusuruni na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Ai la nasra lakum, maana hakuna atakayewanusuru nyinyi, hakuna, hayupo. Kama Mwenyezi Mungu anataka kuadhibu, anaadhibu tu. Hakuna jeshi lolote mtakaloweza kulitegemea kuwanusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu kinyume cha yeye, ni yeye tu. Simeleweka vizuri. Inil kafiruna illa fi ghurur, hawakuwa makafiri ila wako katika hadaa tu. Hii ni ghururi ya shetani ndio inayoharibu, inayohadaa kwamba eti wao wataweza kupata msaada kwa watu wengine kinyume cha Mwenyezi Mungu. Hiyo hakuna. Inil kafiruna illa fi ghurur, hawakuwa hawa makafiri ila wako katika hadaa, wana ghururi, yani gharrahum shaitan, ndio ghururi yenyewe. Wako katika ghururi, wako katika kuhadaliwa na amewahadaa shaitan bi anna aladhaba la yanzilu bihim, kwamba hati adhabu haitashuka kwao. Hii ndio ghururi. Makafiri wote wako katika ghururi, wao katika hadaa inayoletwa na shetani ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu hao, kwamba hatapata adhabu. Amman hadha alladhi yarzuqukum, au ni nani huyo ambaye atawaruzuku? In amsaka rizqa, akizuia huyo Arrahman riziki yake. Kama atasema leo sasa mvua hakuna, watakimbilia kwa nani? Mwenyezi Mungu aseme mvua basi mwaka huu hamna. Ndio amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, au ni nani huyo ambaye atawaruzuku in amsaka Arrahman, akizuia huyo Mwenyezi Mungu rizqahu, riziki yake, ail matar, manake mvua, ankum, kuizuia mvua na nyinyi, ndio riziki yake. Kama atasema kwamba basi isipelekwe mvua duniani, waacheni hao, nani atakayewapa mvua nyinyi? Mvua. Wajawabu sharti mahdhuf, pale aliposema ile amman man leo kafanya ni sharti, jawabu sharti mahdhuf dalla alaihi ma qablahu, afaman yarzuqukum Afaman yarzuqukum, hii aliposema amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, hii in amsaka, hii ni sharti, in ni sharti, eleka in amsaka rizqahu, nani atawaruzuku? In amsaka rizqahu, akizuia riziki yake. Jawabu yake imejulishwa na ile iliyokuwa kabla yake, ile faman yarzuqukum, faman yarzuqukum, ndio hiyo hiyo, faman yarzuqukum in amsaka rizqahu, nani atawaruzuku? Ndio faman yarzuqukum, ay la raziqa lakum ghairuhu, hapana mwenye kuwaruzuku nyinyi asiyekuwa yeye tu. Bal lajju fi utuwin wa nufur, bali wameendelea mno katika kutakabbar na kuwa mbali na haki. Bal lajju tamadabu fi utuwi, wameendelea mno katika kibri, kutakabari, wa nufur, na kuwa mbali na haki, tabaudin anil haq. Afaman yamshi mukibban, hivi yule anayekwenda hali ya kuwa mwenye kufidikia, ala waji, juu ya uso wake, ahada, huyo ni mwongofu mno. Amman yamshi sawia, au yule anayekwenda hali ya kuwa yuko amelingana sawa, ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Hii afaman yamshi mukibban, hii ni maana yake ni yule anayekanusha, kafiri huyo ndio anayeambiwa hivi, yule anayekwenda hali ya kuwa mwenye kufidikia, ala wajihi, juu ya uso wake, waqian alaihi, hali ya kuangukia juu ya uso. Maana yule anayekwenda huku anaangukia juu ya uso, ndio kufidikia huko, anaangukia juu ya uso wake, ndio mukiban. Afama yamshi mukiban ala wajihi, hivi yule anayekwenda hali ya kuwa mwenye kufidikia, maana mwenye kuanguka juu ya uso wake, ahada, huyo ni mwongofu zaidi. Ama yamshi sawia, au ni yule anayekwenda hali ya kuwa yuko sawa sawa, mwenye kulingana sawa, mu'tadilan ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Kwa hiyo hapa pametiliwa mfano watu wawili, yule anayekwenda huku anaangukia juu ya uso wake na yule anayekwenda hali ya kuwa yuko sawa sawa juu ya njia yake, amelingana sawa vizuri tu, haanguki juu ya uso, ndio namna yake. Sasa hau ni mfano wa muumini na kafiri. Yule mkafiri ana sura yake ni kama mtu anayetembea na huku anaanguka kiusouso, ndio sura yake. Na muumini ni mtu ambaye anatembea yuko sawa sawa tu, hana rabsha ya aina yoyote inamkuta, ndio sura yake. Lakini huyo ana mkafiri anakutembea huku anaanguka kwenye uso wake hivi, anaangukia uso, ndio mukiba na ala wajihi. Sasa ni nani mwongofu katika watu wawili hao? Ni yule anayekwenda huku anafidikia juu ya uso wake, au ni yule anayekwenda hali ya kuwa sawa sawa juu ya njia yake? Ndio sura, ndio swali. Wa khabaru man thaniyati mahdhufu, habari ya man ya pili ni kuondoshwa ile afaman yamshi mukibban ala waji ahada, hiyo ndio habari ya ile man hii ahada. Unaona ya ahada ndio habari ya ile man ya kwanza mubtada, afaman yamshi mukibban ala waji ahada. Alafu man ya pili hii amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, hakuna habari. Ndio wanasema wa khabaru man thaniyati mahdhufu, habari ya ile man ya pili imeondoshwa. Dala alaihi khabaru ula, imedulisha juu yake habari ya ile mani ya kwanza.
Meleka mani ya kwanza ambayo ni ipi? Ahada. Meleka ai ahada. Imeleka kwamba hii man inahitaji habari, lakini kwa bahati nzuri habari ya mani ya kwanza ipo, ile afaman yamshi mukiban ala waji ahada, habari yake ni ipi? Ahada. Lakini mani ya pili hakuna, haikuwepo, ndio imeondoshwa, ndio ikaja amman yamshi sawiyan ala sirati mustaqimi ahada. Maana ala sirati mustaqimi ahada, maana yake ni nani mwongofu? Ni yule anayekwenda hali ya kufidikia juu uso wake, au yule anayekwenda ni mwongofu zaidi, au yule anayekwenda hali ya kulingana sawa juu ya njia iliyonyooka, ndio mwongofu, ndio sura yake. Walmathalu fil mu'mini wal kafir, na mfano huu unamhusu muumini na nani? Na kafiri. Ai ayuhuma ala huda, ni nani katika wawili hawa yuko juu ya uongofu? Ndio sura yake. Ai ayuhuma ala huda, ni nani katika wawili hawa yuko juu ya uongofu? Ndio sura yake. Kwa hiyo bila shaka yule muumini ndio yuko wapi? Ndio yuko juu ya uongofu. Qul huwa alladhi anshaakum, sema yeye ndiye ambaye amewaumba. Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, na kajalia kwenu yani usikizi, macho, nyoyo. Qul huwa alladhi anshaakum, sema yeye Mwenyezi Mungu Ar-Rahman ndiye ambaye ameumba. Khalaqakum wajaala lakum as-sam'a, na akajalia kwenu usikizi, mnasikia kinachosema chochote kile kinachohitaji kusikiwa mnasikia tu. Wal absar, na macho, unachokihitaji kukiona unakiangalia kwa hayo macho. Wal afida, na nyoyo, mnafahamu kila kitu kupitia kwenye hizo nyoyo kinachotaka kufahamiwa. Qalilan ma tashkurun, ni kidogo mno mnavyoshukuru. Yani hamshukuru sana hii, yani neema zote hizo kama hiyo masikio, haya macho, nyoyo, nyinyi bado nyinyi mnakuwa hamshukuru tu. Qalilan ma tashkurun, ni kidogo mno mnavyoshukuru. Ma mazidatun, hii ma ile aliposema qalilan ma tashkurun, ile ma imezidi, ilikuwa qalilan tashkurun, ni kidogo mno mnashukuru, lakini imezidishwa kwa maana ya kuwakilisha ule uchache, ndio mazidatu. Waljumlatu mustanafa, jumla hii imeanzwa upya. Alafu mukhbiratun, jumla hii inatoa habari biqillati shukrihim, hii qalilan ma tashkurun ndio mustanafa hii. Jumla hii imeanza upya, halafu jumla hii mukhbiratun inatoa habari biqillati shukrihim jiddan, ule uchache wa kushukuru kwao mno, ala hadhihi ni'ami, juu ya neema hizi zilizotajwa hapa. Neema zilizotajwa hapa, kusikia, kuona macho yale, halafu na nyoyo. Ana macho yanaona ayatillah, alama za Mwenyezi Mungu, mbingu, ardhi, majabali, kila kitu hivyo vinaonwa na nini? Na macho. Unaelewa?
Kwa hiyo ni alama kubwa, ni mambo ya kushukuru, ni neema hizo. Halafu vile macho, kuna kusikia aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa, masikio yanafanya kazi. Kuna kuangalia masnuatillah, ndio kama hiyo kuyaona hayo. Halafu kuna nyoyo zinaleta faida ya kufikiri yale ambayo unaambiwa ukayaweka akilini vizuri, ndio hizo nyoyo. Hiyo ndio qalila ma tashkurun. Ma mazidatu wal jumlatu mustanafatun mukhbiratun biqillati shukrihim jiddan ala hadhihi ni'am. Qul huwa alladhi dharakum, sema yeye ndiye ambaye amewaumba. Ansha na dhara, ni maana hiyo hiyo, yeye ndiye ambaye amewaumba fil ard, khalaqakum fil ard, ndiye ambaye ameumba katika ardhi. Wa ilaihi tuhsharun, na kwake yeye mtakusanywa, lilhisab, kwa ajili ya kuhesabiwa. Wayaquluna mata hadha alwa'd, wanasema ni lini kiaga hiki? Wanaosema ni wale makafiri, wanawauliza waumini, wanasema ni lini kiaga hiki? Kila siku mnatuambia watu watafufuliwa, si kuna hisabu nini hivi, hii kiaga hiki ni lini? Kila siku mnatuambia maneno hayo, wala hatuoni. Wayakuluna lilmuminin, wanasema kuwaambia waumini, mata hadha alwa'du, ni lini kiaga hiki? Wa'dul hashri, kiaga cha kukusanywa watu halafu wakalipwa, ni lini? In kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi mnasema kweli, ni lini? In kuntum sadiqina fi, mkiwa nyinyi mnasema kweli katika hicho kiaga hicho cha watu kuwa watafufuliwa, watakusanywa. Qul innamal ilmu inda Allah, sema hakika ujuzi wa hilo uko mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Qul innamal ilmu bimajihi inda Allah, sema hakika ujuzi, hakika si mwingine, ujuzi wa kuja hicho kiaga hicho uko mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, hakuna anayejua, si malaika wala si rasul, hajui lini kwamba kitakuja lini, anajua yeye mwenyewe tu. Hakuna malaika anayejua wala mtume yoyote, watu wa habari tu, lakini hawajui lini. Ndio ikawa hii inda Allah, iko mbele za Mwenyezi Mungu tu, ni makhsusi kwake yeye. Wa innama ana nadhirun mubin, hakika si mwingineyo mimi ni mkhofishaji ambaye kuko wazi kukhofisha kwake. Mimi ni mkhofishaji tu, mubin, mwenye kudhihirisha, ambaye kuko wazi kukhofisha kwake, bayinul indhar, ambaye kuko wazi kukhofisha kwake, bayin ndio mubin, kwa maana ya bayin, sio ile ambayo kwa maana ya iban, kuweka wazi. Kule kukhofisha kwake kuko wazi wazi, sio kwamba anaweka wazi kule kukhofisha. Kule kukhofisha kwake kuko wazi, ndio bayinul indhari, ambaye kuko wazi wazi kule kukhofisha kwake. Imeeleweka? Sio kafasiri kwamba kukhofisha kwenye kufanyaje,
Kuweka wazi.
ambao kukhofisha kwa weka wazi. Sa mubin, kule kukhofisha kuko wazi, kule sio kwamba kule kukhofisha kunaweka wazi. Usipite njia hiyo. Umeeleweka? Maana unaweza ukafasiri kwamba ana nadhiru mubin, mimi ni mkhofishaji alafu
Mwenye kuweka wazi.
mwenye kuweka wazi, mwenye kuweka wazi kule kukhofisha. Kuko wazi kule kukhofisha, kuko wazi, sio mwenye kuweka wazi kule kukhofisha.
Kuna tofauti ya Kiswahili hapo. Kule kukhofisha kuko wazi. Kuko wazi kwa nini? Kwa dalili. Mimi nikwambieni kwamba labda kuna moto, kuna hiyo, muogopeni Mungu. Halafu kule kukhofisha kwangu kuko wazi kwa maana kuna dalili mbalimbali. Dalili ziko. Taka miujiza unapewa, ndio kuliko wazi kukole kukhofisha. Sio kuweka, sio nini? Ha? Kwa hiyo kuko wazi bisababi iqamati al-adillati al-wadihati wal barahini al-qati'a. Wa innama ana nadhiru mubin. Bayyin al-indhar, bayyin al-indhar. Peleka yubayyin al-indhar. Naam. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru. Zamani walipoiona ile adhabu baada ya kule kukusanywa, sasa ni yenye kukurubishwa. Walipoiona imekurubishwa iko karibu, si'at wujuhu alladhina kafaru, zilikuwa nyeusi nyuso za wale ambao wamekufuru. Falamma raauhu, zamani walipoiona ile adhabu, ila adhaba baada alhashri, maana hii ni hapo atakapoiona hapo baadaye, lakini imeambiwa zamani walipoiona ni kwa ajili ya tahakiki, jambo hilo litakuwa tu. Siat wujuhu alladhina kafaru, zimekuwa nyeusi nyuso za wale ambao wamekufuru. Yani ile zulfata ni ile qariban, hali ya kuwa ni kwa karibu, yenye kugubishwa. Siat iswaddat wujuhu alladhina kafaru waqila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, na wakaambiwa hii adhabu hii ndio ile ambayo mlikuwa nyinyi mnaikadhibisha. Tad'un ndio hii ambayo mlikuwa mnaidai. Waqila, na wakaambiwa msemaji nani? Ay qala alkhazanatu lahum, wakasema wale watumishi wa moto wa Jahannam, wakawaambia hadha alladhi kuntum tu'adun, hii adhabu hii ndio ile ambayo mlikuwa nyinyi mnaagwa, mnaambiwa kule, ndio tad'un au mnaidai. Hii ndio ile adhabu ambayo mlikuwa mnaidai nyinyi, mlikuwa mnadai kwamba tuleteni adhabu, basi ndio hii sasa. Manake mnadai kwamba ninyi hamtofuliwa, ndio sura yake ile ambayo mlikuwa mnadai kwamba hamtofuliwa. Min ad-da'wa maf'ulu madhufu qadarahu mufassiru qawli annakum la tub'athun wal wawu fi bihi bisababi sababiyya wal maana falamma ra'u azab al-akhirah qariban minhum iswaddat wujuhuhum وقال لهم الخزنة هذا العذاب الذي كنتم بسبب إنذاركم وتخويفكم به ادعيتم عدم البعث وأنكرتم البعث. Maana hii ndio ile adhabu ambayo mlikuwa nyinyi mnadai kwamba nyinyi eti hamtafuliwa, ndio tadauna annakum la tubathun, mnadai kwamba nyinyi hamtofuliwa. Nyinyi msimdai kwamba nyinyi hamtofuliwa. Sasa adhabu ndio hii. Wa hadhihi hikayatu alhali, wa hadhihi hikayatu halin tati, hii ni kuigizia hali ambayo itakuja, ni kuelezea hali ambayo itakuja, lakini abara anha, ameelezea hali hii bitariqi almudhi, kwa njia ya nini? Ya umadhi, litahaqquqi wuqu'iha. Maana ilikuwa elezo kwa fili mudhari kwamba haya mambo yatakuja, lakini imeelezwa kwa fili madhi.
Kwa sababu ya tahaquq alwuqu', maana kuelezea hali ambayo itakuja, maana sasa bado, lakini itakuja. Lakini namna ya sura ilivyo hapa ni kwamba ni madhi, ni jambo ambalo limeshapita tayari, wakati bado. Falamma rahu zamanu, alipoliona hiyo adhabu, baada alhashri zulfatan, hali ya kuwa ni kukurubishwa, maana iko karibu karibu. Siati wujuhu alladhina kafaru, zimekuwa nyeusi nyuso za wale ambao wamekufuru. Waqila, na wakaambiwa na wale watumishi wa Jahannam, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hii adhabu ndio ambayo mlikuwa nyinyi mnadai kwamba hamtofufuliwa. Qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana faman yujiru lkafirina min adhabin alim, waambie nipeni habari akiniangamiza Mwenyezi Mungu na wale waliokuwa pamoja nami katika waumini kwa adhabu na nini, kama taksidun, kama mnavyokusudia. Maana makafiri saa zote wanakusudia kwamba waumini wapatwe na nani? Wapatwe na adhabu tu, mtihani wowote wapate. Kwa hiyo waambie nipeni habari, ina halakani Allahu wa man ma'iya, akiniangamiza Mwenyezi Mungu na wale waliokuwa pamoja nami, minal mu'minina biiqabihi, kwa adhabu yake, kama taksidun, kama mnavyokusudia, au rahimana, au akiturehemu. Maana kuturehemu ni nini? Falam yuadhibuna, ikawa hakutuadhibu. Faman yujiru lkafirin, kwa sura zote mbili, akiturehemu au akituadhibu. Faman yujiru lkafirin, ni nani atakayewanusuru makafiri? Min adhabin alim, na adhabu yenye kutiwa uchungu. Maana hiyo ameturehemu sawa, na kama ametuangamiza haya sawa, lakini kwa hiyo nyinyi ndio mnaona kwamba sasa nyinyi mtanusuriwa na adhabu kwa hali hizo mbili, kwa hali mbili hizo zikitukuta. Faman yujiru lkafirin, nani atakayewanusuru makafiri na kuwaokoa min adhabin alim, na adhabu yenye kutoa uchungu. La mujira lahum min, hawana mwenye kuwanusuru na adhabu hiyo. Maana hata tukiangamizwa, si tukipata adhabu kwa Mungu labda au akiturehemu, nyinyi ndio hapo kwa sura hiyo mtakosa kuadhibiwa. Ndio sura yake. Qul araaitum in ahlakani Allah wa man ma'iya au rahimana faman yujiru lkafirina min adhabin alim, waambie nipeni habari akiniangamiza Mwenyezi Mungu na wale waliokuwa pamoja na mimi, minal mu'minina biiqabihi kama taksidun, au rahimana, au akiturehemu, falam yuadhibna, na manake asituadhibu. Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, ni nani atakayewanusuru na kuokoa makafiri na adhabu yenye kutoa uchungu? Ai la mujira lahum min. Qul huwa arrahman, qul huwa arrahmanu amanna bih. Kuna fi hapa imezidi. Qul huwa arrahmanu amanna bih, sema yeye ni Arrahman, ni Mwenyezi Mungu ambaye sisi tumemwamini, wa alaihi tawakkalna, na juu yake tumetegemea. Fasatalamun, mtajua, man huwa fi dhalali mubin, mtamjua ni nani yule ambaye yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Qul huwa arrahman, sema yeye ni Arrahman, yeye Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa. Yeye ni Arrahman, amanna bihi, tumemwamini, wa alaihi tawakkalna, na juu yake tumetegemea. Fasataalamuna man huwa fi dhalali mubin, mtamjua punde kidogo, nyinyi mtajua tu, mtamjua punde kidogo, ndio fasataalamuna, punde kidogo mtamjua.
Inda muayanati aladhaba, wakati wa kuiona adhabu. Kuna fasa ya'lamuna na fasata'lamun. Kwa hiyo mtamjua man huwa fi dhalali mubin, nani huyo ambaye katika upotevu uliokuwa wazi. Abajin anahanu, ni sisi, kwamba sisi ndio tuko kwenye upotevu, amu antum, au ni nyinyi, amu hum, au ni wao. Hii humu hii ni pale utakapopita kwa fasayalamuna. Ukipita fasayalamuna ndio inakuja amu hum, na ikiwa fasataalamuna ndio anahanu am antum am hum, tukipita fasayalamuna, kwa sababu yaalamuna ni ya ghaib, simtajua. Watajua wao hao ni sisi au wao, fasayalamuna. Umeelewa? Qul araitum asbaha maukum ghaura, waambie nipeni habari ya kisiri maji yenu nenye kudidimia katika ardhi, ndio hii yakipambaukiwa. Qul araitum, waambie nipeni habari in asbaha maukum, yakipambaukiwa maji yenu, ghauran, yenye kudidimia, ghairan fil ardhi, yenye kudidimia katika ardhi. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayewaletea maji yenye kupita? Haya maji haya kama yatadidimia katika ardhi hivi, mnaona ni nani atakayewaletea maji yanayopita katika ardhi, yanayotembea tu? Waulize. Qul araaitum in asbaha maukum ghaura, waambie nipeni habari yakipambaukiwa maji yenu ni yenye kudidimia katika ardhi. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayewaletea maji yenye kupita katika ardhi ambayo yanatembea yanakwenda jari, halafu maji hayo tanaluhu bilaidi, yanapatwa maji hayo kwa kuwa yanatembea tu, yanapatwa na mikono, wadila na ndoo, kama ikum, kama yale maji yenu. Atawaleteni nani kama maji yote Mwenyezi Mungu atadidimiza ndani ya ardhi yote? Alafu tuone sasa kuna mtu mwingine atakayewaletea maji ambayo anapita kama hivi? Jawabu, la yatikum bihi illa Allah, hatawaletea maji hayo ila Mwenyezi Mungu tu. La yatikum bihi illa Allah taala, fa kaifa tunkirun an yab'athakum, vipi mnakanusha kuwafufua? Kama maji tu kama yataondoshwa yatadidimizwa yote, hakuna watu wa kuwaletea ila yeye, mnakanushaje kufufuliwa? Hii zote ni namna za kufahamishwa uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya wao kufanya nini? Kufufuliwa. Kwa hiyo mtafufuliwa tu, ni jambo linawezekana, ni jambo wala halina vipingamizi vyovyote. Kama hivyo tukiwauliza haya maji haya yakididimia katika ardhi, nani atakayewaletea maji mengine? Asiyekuwa yeye, hasa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama yeye ndiye anayeweza kuwaletea, basi hata nyinyi atakayewafufua na nini ni yeye tu, hakuna mtu mwingine. Wayustahabu an yaqula alqari'u aqiba ma'in, inasuniwa kusema msomaji baada ya tamko hili ma'in, asemeje? Allahu rabbul alamin. Sema inasuniwa hiyo. Faman yatikum bima'in ma'in, sema Allahu rabbul alamin. Ndio yustahabu an yaqula alqari'u, Inasuniwa kusema msomaji aqiba ma'in, baada ya tamko la ma'in, Allahu rabbul alamin, Mwenyezi Mungu tu bwana basi, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja hilo katika hadithi. Naam, ni hadithi ya kuitaja hapo. Asema watuliyat hadhihi alayatu inda ba'd almutajabbirin faqala ta'tihi alfuusu walma'awilu. Aya hii ilisomwa mbele za baadhi wa wale wenye kutakabbar, akasema tatihi alfuusu, itayaleta hayo maji majembe, walmaawil na masururu, majembe maana ndio itayaleta hayo maji. Iliposema nani atakayewaleteni maji yanayotembea katika ardhi, mmoja katika wenye kutakabari anasema ati maneno hayo tatihi alfuusu walmaawil, itayaleta majembe na machepe. Machepe, fuus ndio majembe, maawil ndio machepe. Maana yake si kazi yetu tutachimba alafu tutaleta machepe. Kama kawaida yetu sisi tukitafuta maji tunatumia majembe katika kuchimba na machepe anatoa mchanga mpaka tunayakuta maji. Kwa hiyo kama swali ni hilo la kwamba maji yakididimia kwenye ardhi nani atayaleta? Machepe, majembe tunayo, machepe tunayo, yataletwa tu na machepe na majembe kama kawaida. Hivyo ndivyo wanavyosema mmoja katika utakabari, ikabidi aseme namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu alichokifanya akamtoa maji ya macho ya maji, macho yana maji, akamtoa maji ya macho, akamwambia sasa yalete hayo maji yako yalo kwenye tunayoyatoa kwenye jicho, yalete sasa kwa majembe na machepe. Waami akawa kipofu. Naudhu billahi min aljaraati ala Allahi wa ala ayati, tukahifadhi kwa Mwenyezi Mungu na kufanya ujasiri juu ya Mwenyezi Mungu na aya zake. Ni ujasiri mkubwa huo. Tashria hapo. Wallahu rasuluhu alam.
ننفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع آل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأكر أتقياء علماء، نحظى بالخير ونوفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأكر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استو أنت كراما ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب في للناس شفاء، وعلى الآل كرام شرفا، وعلى الصحب المصابير الغرر، عليم سري وغفا، مستجيب بعد عواتي. ربي فهمنا علوما برسول الله، وحلل عنا المشكلات.